Wananchi wa halmashauri ya mji wa Babati, kata ya Babati, mtaa wa Hangoni mkoani Manyara wamepaza sauti zao kwa jeshi la polisi kuomba msaada wa kukomesha matukio ya ukatili na unyanyasaji yaliyokithiri katika eneo hilo. Akizungumza katika kikao cha wananchi na jeshi la polisi, mwenyekiti wa mtaa wa Hangoni Hamidu Lumba amesema shabaha ya kuitisha kikao ni uwepo wa matukio ya ubakaji na ulawiti unaoendelea katika mtaa huo na kitendo cha wahalifu kuachiliwa ikiwa wametenda makosa. Mkuu wa kituo cha polisi Babati Mjini Amiri Mremba amesema sababu ya kukithiri kwa matukio hayo ni kutokana na vitendo vya ulevi. Wakati huo huo akiwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kukomesha vitendo hivyo. Jina langu ni Raymond William na hii ni Revival FM.
Kama mimi mwezi uliopita niliibiwa, na sababu ya kuibiwa pale kituoni inajulikana kabisa. Yule aliyokuja kuiba nyumbani kwangu na ushahidi upo. Mtu kaingizwa leo lock up, kesho tunapelekwa mahakamani. Hamna upelelezi wote uliofanyika zaidi kwamba leo mimi nimeleta mtuhumiwa, nimeibiwa. Vitu havijaenda kutafutwa, lakini kashaingizwa mahakamani. Vile nilivyotoa maelezo yangu mimi, polisi amebadilisha akapeleka mahakamani. Tunakuja kusema kwamba mawakili au mahakimu wanafanya vibaya, lakini wanaosababisha kwanza ni maaskari. Kwamba vile mimi nilivyotoa maelezo yangu, yeye anapeleka ile hati ya kesi, ndio wanaita hati ya kesi, inakuwa tofauti. Mimi nimetoa maelezo mengine, yeye anapeleka mengine. Kwa hiyo yule jaji anashindwa kujua kwamba ni kweli au si kweli.
Kitu una uwezo kwanza, sisi tuite wazee, tuite wazee na wakina mama waliopevuka, tukae, kwa sababu sisi wazee ndio tumezaa nani? Vijana na wasichana. Kwa sura kama hii eti ya kuzungumza tutacheza sana. Kwa maana gani? Sisi tutaoneana huruma, huenda mtoto wangu anakunywa anavuta. Lakini kama tutarudi kwa wazee, tukaa na wazee pamoja na vijana na nini na wakina mama, tutengeneze jambo. Tukichanganyikana hapa hatuwezi kupata solution hata siku moja. Mheshimiwa hapa atakuwa anapata tabu sana kweli. Juzi mimi niliona ile mama ana mirungi, ni mama mmoja mnene, anatapika vibaya mno, uchungu umeingia wapi? Tumboni. Tukikaa na wazee, mwenyekiti tuite wazee, tusitazame chama wala tusitazame nini. Mzee Athmani ni wakafu, tutaumia sana. Tukae pamoja, tutazame nini mwelekeo Hangoni. Mimi juzi niko pale, anasema Hangoni ni ya pili kuongoza hapa.
Iwe pombe wala mirungi wala chochote, ila wewe nguvu umepewa na serikali na una namna ya kuzungumza na unasikilizwa na uwezo wa kumaliza hili jambo unalo. Unapotushirikisha sisi tumekubali, tumekupa nguvu sasa. Kafanya kazi ya kuondoa mirungi Hangoni, kuondoa pombe Hangoni, bangi Hangoni, unaweza.
Hapa kwa jinsi ninavyoona mmefanya kitu wanaita sensitization, yani mmetulambisha ufahamu wa matatizo hayo na namna ya kukabiliana nayo. Lakini njia sahihi ya kitaalamu ambayo ingeweza kusaidia ni kufanya kama special program ya kuwafundisha, kuwajengea uelewa vijana rika lile ambalo ndio linahusika zaidi, kuwajengea uelewa wa madhara ya madawa ya kulevya. Kwanza wao, achilia mbali matukio. Unajua mtu akishajua, kwa mfano kama ningeambiwa mimi kwa ufupi nimueleweshe kijana madhara ya madawa ya kulevya au mirungi, kwanza ningemwambia ndoa yako iko hatarini. Hata unyumba wenu, ndoa nyingi zinavunjika za vijana kwa sababu nguvu ya kizazi inauawa na zile dawa za kulevya. Halafu watoto vile vile wanaozaliwa, watoto wanaozaliwa vitoto vidogo vidogo tu viko chini ya uzito, njiti njiti tu. Yaani kama wangelijua madhara ya kiafya wao kwanza kabla hawajafanya makosa, hiyo ni moja. Pengine wangeogopa hata kula mrungu.
Nadhani ni mwenyekiti wa mtaa wa Hangoni. Sababu kubwa ya kuita mkutano huu Haswa ni kuna matukio mawili hasa mimi kama kiongozi wa mtaa sijayaona kama ni matukio mazuri. Tukio la kwanza lina takribani sasa kati ya mwezi mmoja au miwili lilitokea tukio lilokuwa limesemekana ni tukio la ubakaji, lakini lile lilikwenda jeshi la polisi na hatimaye likafika mahakamani, na hata hivyo mtuhumiwa yule kwa sasa yuko magereza. Ni jambo ambalo kiukweli mimi halikunifurahisha, lakini pana tukio jingine ambalo lilikuwa ni siku za karibuni hapa, si muda mrefu. Kuna kijana wetu alitoweka dunia kwa namna ya kujinyonga mwenyewe, lakini taarifa zilizopo ambazo sana sana zilisambaa mtaani ni kwamba kijana yule alifanyiwa tukio la ukatili na wenzake, na ndio sababu iliyopelekea yeye ifike mahala sasa ajitoe uhai wake. Lakini kwa hilo jeshi la polisi walishughulika nalo hilo, waliokamata baadhi ya watuhumiwa wakawapeleka polisi. Sina taarifa kwenye mahojiano hayo nini walibaini, lakini sasa kelele zile za wananchi zilizoko nje, mimi kama kiongozi siwezi kuzipuuzia. Ndio maana sababu kubwa ya kuona ni bora niite sasa mkutano ili walao sasa wananchi wale watoe dukuduku zao kwenye mkutano.
Nini matarajio baada ya mkutano huu?
Na matarajio kwa sasa, kupitia mkutano huu pia tumekubaliana na wanamkutano kwamba tukae wazee wa mtaa huu, tutakaa nao sisi viongozi tuzungumze na tuone mtaa wetu sisi tunakwenda kuutengenezaje ili walau uwe mtaa salama. Lakini baada ya kukaa na kundi la wazee pia tutakaa na kundi la vijana ili kuona wazee waliamua nini juu ya jambo hili na kutoa huo ukatili kabisa ndani ya mtaa wetu.
Jina naitwa ISP Amiri Muhidini Mremba, ni mkuu wa kituo cha polisi Babati, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Leo tulikuwa na mkutano hapa Angoni, mtaa wa Angoni ambao ni mtaa wa kata Babati mjini, na lengo letu tuliitisha mkutano huu kuhakikisha kwamba tunawajadiliana na wananchi kuhakikisha kwamba tunakomesha makosa makubwa ambayo yamekuwa yakilalamikiwa hapa kwenye kata yetu Babati, mtaa wa Angoni, ambao makosa hayo sana sana ni ulawiti, lakini pia ubakaji na madawa ya kulevya pamoja na ulevi uliokithiri. Kwa hiyo tumeongea wananchi, tumeweka utaratibu vizuri, tumejipanga kwamba at least ndani ya muda mchache tuhakikishe kwamba makosa yanaondoka. Lakini ili tuweze kuyaondoa, tumeomba ridhaa ya wananchi. Wananchi watuweze kuturuhusu, kwa maana kwamba kutupa ushirikiano wa karibu kabisa kwa makosa haya yanayotokea, kwa sababu makosa mengi kama ya ulawiti na ubakaji mara nyingi yafanyike hadharani. Sasa kama wananchi wataamua kuwa wawazi wakatuambia, tunaweza tukakomesha hayo matukio. Of course kwenye mkutano huu tumepata malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba watuhumiwa wakikamatwa ndani ya muda mchache wanaonekana mtaani. Hili limekuwa lalamiko kubwa la wananchi wa hapa Angoni. Ameniambia mtendaji na mwenyekiti pia amenisema, lakini nimewaambia tu wakanielewa kwamba la msingi kabisa sasa hivi tuna utaratibu wa kuheshimu taratibu za kisheria, lakini kuna tume inaitwa Tume ya Haki Jinai imetuelekeza mambo mengi ya kufanya, na mambo hayo ya kufanya ni kuhakikisha kwamba at least mahabusu zetu hazitumiki vibaya. Mahabusu zetu zinatumika kwa mujibu wa sheria na kuhakikisha kwamba at least anayekuwa mahabusu ni yule anayehusika, lakini vile vile hata kama anahusika basi ile haki yake ya dhamana itekelezwe kwa upesi mkubwa sana. Mtu asikae mahabusu kama ana dhamana. Makosa ambayo hadhaminiki ni machache, nadhani sasa ni mauaji tu na labda na uhaini, hao unaweza kosa, lakini makosa mengine yote yanadhaminika. Kwa hiyo nikaongea na wananchi wangu kwamba hilo kwanza lisiwe tishio kwao. La msingi mtu anapata dhamana, basi baada ya upelelezi kukamilika, aliyemdhamini amleta kituo cha polisi, anafikishwa mahakamani. Ili wenyewe tusaidie tu ni kwamba watoe ushirikiano kwenye ushahidi, kwa sababu unaweza akadhaminiwa akaja kituo cha polisi akapelekwa mahakamani, kama hakuna ushahidi na mashahidi hawajatokeza, basi mtu ataachiwa. Kwa hiyo inaonekana kuwa ni tatizo pia kwa sababu ameachiwa. Lakini kama atapata dhamana akaja kituo cha polisi akapelekwa mahakamani, mashahidi wakatokeza, hilo nadhani wananchi watatula. Na nashukuru kwamba wananchi wameelewa kwamba kumbe tunaofanya kuweka watu mahabusu ni takwa la kisheria, sio takwa la mkuu wa kituo wala la polisi. Hii inasaidia sana kwanza kupunguza matendo ya rushwa, kwa sababu mara nyingi watu wakikaa lock up, wananchi wanafikiri kwamba mtu amewekwa lock up kwa sababu ya kuombwa rushwa.
Asante. Mimi naitwa Meshack Molel. Ninafanya kazi mradi unaoitwa USAID Afya Yangu.
Kwa hapa Manyara au Babati, ofisi zetu ziko ofisi ya mkuu wa mkoa. Kimsingi tuna support mkoa wa Manyara kwa mambo mengi yanayohusiana na masuala ya kiafya, HIV, TB, uzazi wa mpango, na kwangu mimi binafsi nasimamia kusapoti mkoa katika kusaidia kupambana na ukatili wa kijinsia. Kwa leo nitaongelea kikubwa zaidi uwepo wa kituo kinachotoa huduma jumuishi ambapo tumesaidia mkoa kukijenga pale au kukitengeneza pale hospitali ya mkoa. Kituo hiki kinasaidia sana kutoa huduma jumuishi kwa wale wahanga waliofanyiwa ukatili wa kijinsia. Nini maana ya huduma jumuishi kwa wahanga? Maana yake leo tukimpata mhanga wa ukatili wa kijinsia akifika pale, huduma zote zile anazozihitaji anazipata chini ya dari moja, tofauti na awali kwamba anahitaji kwenda kupata huduma kwenye dawati la jinsia la polisi, anahitaji kwenda kuonana na social welfare au afisa ustawi wa jamii, anahitaji kwenda kuonana na daktari, anahitaji kwenda kuonana na wataalamu wengine tofauti tofauti. Lakini wataalamu hawa kwa sasa kwa kituo kile wanapatikana ndani ya kituo kimoja. Kwa hiyo akifika anakuwa anapata huduma zote na kwa wakati.